Malengo binafsi yatachochea malengo ya kikundi kufanyaje? Timia. Unaelewana? Hivi anayetaka kuwa rubani leo yuko wapi? Kama hayuko kwenye chuo. Anayetaka kuwa dokta hivyo hivyo, kama anayetaka kuwa dereva bodaboda, maana yake utakaa karibu na mtu wa bodaboda kama hela kwenda chuo huna. Utajua tu. Utauliza hii clutch, hiki hapa kinini. Unapata maarifa, unapata taarifa kutoka kwa mtu alizo nazo hizo taarifa, na wewe kesho utazifanyia kazi ili kwenda katika matokeo mazuri. Kwa hiyo kuunda vikundi, kukaa pamoja, maana yake ndani yake tuende tukaanzisha shughuli za kimaendeleo. Aidha tutoe huduma mbalimbali au tutatue matatizo yaliyoko kwenye jamii. Maana yake kuanzia kwenye jamii na sisi wenyewe. Hivi huku kuna public toilet, vile vyoo vya kulipia.
Hapana,
Hivi kweli hata hicho pia hatuwezi kuanza nacho?
inawezekana.
Hivi kweli watu hawapo?
Wengi sana.
Hivi hapa kweli kipo kweli?
Hamna.
Au mnaona huu mji haukui?
Unakuwa
Bonyokwa ilianza kama masiara, leo hivi hatari. Sasa kuna vitu ambavyo mkivifikiria, mkawekeza nguvu kidogo tu, bajeti ndogo tu. Kuna kikundi kimoja kilianzishwa hapo kati kinaitwa Perode. Ndani ya miezi mitatu kile kikundi kikawa kina milioni 10. Na mimi nilikuwa mwenyekiti wa kwanza. Tulipataje pesa? Kwanza sisi wenyewe tulikubali kuwa walezi, tulikubali kununua hisa, kwamba kila aliyekubali kuwa mwanachama sisi wenyewe tuanze na 20,000 20,000, lakini tukajiwekea ndani ya miezi mitatu tutimize, yani kila mmoja atimize. Lakini kila mwezi tukajiwekea 10,000 10,000, lakini tunakupa wiki, kila wiki ulipe 2,500. Ndani ya mwezi unakuwa kwenye wiki 4 unakuwa umemaliza 10,000 yako. Lakini tukasema tunawaita walezi. Mlezi wa kwanza tukamwita yule aliyekuwa meya wa manispaa ya Ilala, Charles Kwego. Tukampa mpango kazi wetu hapo. Yeye peke yake akaahidi milioni 5. Kwa hiyo tukaruka. Kwa hiyo tukachanganya na wengine na wengine, kwa miezi mitatu tukawa na milioni 10. Can be done, play. Inawezekana na nyie mkitimiza wajibu wenu.
wajibu wetu.
Au kama kesho na kesho kutwa kimeshakuwa kikubwa, mnaajiri mkurugenzi, nyie ndio mnakuwa ili kusikia board member. Yaani nyie msipo mkizi, kama anavyosumbua sumbua kina Akilimali, yaani nyie mkisema hatutaki,
Watu wanakwama.
hakuna cha kufanya kitu kingine. Lazima. Kwa hiyo nyie ndio mnakuwa wamiliki wa kikundi, wamiliki wa umoja wenu, wamiliki wa mali hii. Kwa hiyo hakuna kukwepa, lazima. Yaani hapo ndo tunapoanza kwenye wajibu na tunapoanza kupishana hapo. Lazima tutakachokubaliana tupeane miezi mitatu, ingia kule ingia kule, tupate matokeo. Na wekeni utaratibu mdogo, mtu ana 2,000 3,000, pokeeni.
Hela
Hata kama bado hamna account, wekeni hata line ambayo haiko kwenye simu, mtu arushe huko. Tunaelewa? Mwisho wa siku lengo lifanyeje? Litimie. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Alafu kinakuja ada. Haya ndio mapato atakayotufanya sisi tuwe bora, hata tukitaka mkopo ama msaada, hivi ndio vitatubeba. Kwa mwezi tumejipangia ada yetu 5,000 kwa kila kichwa kimoja. Maana yake nini? Unaonyesha uwepo. Hivi darasani nyinyi hamjai kuitika fulani bin fulani, nipo. Nipo jana leo nipo. Sasa uitike kwa mwezi kuwa upo. Upo hai. Si kama tunaelewana.
Unaelewana vizuri.
Maana yake unakusanya kodi ya kikundi iweze kufanya shughuli za kikundi. Ina maana eleweka?
Unaeleweka.
Hiyo inakuwa ili ije uendeshe shughuli za kikundi kama anavyofanya mheshimiwa. Kama ni kodi, kodi, lakini vitu tunaviona vinafanyika. Sasa inawezekana kuna vitu vinatakiwa vifanyike huku na waheshimiwa, hela hazipo, lakini kupitia hizo ndio pale tunapopata mahali kuna sehemu inaitwa mapato na matumizi. Lazima tuingize, lakini kisha tumetumiaje?
Kwa hiyo kuna kiasi kinaruhusiwa kutumiwa na kamati tendaji, lakini kuna kiasi hakipaswi kutumiwa mpaka kwa idhini ya wanachama. Tunaitana, kuna mikutano ya dharura, kuna mikutano ya mkutano mkuu ya kila mwaka, kuna mikutano ya kawaida. Lakini ya dharura yako mambo mengi katikati.